Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, karibuni katika kipindi kizuri, kipindi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu. Katika kipindi hiki tutajitahidi sana kufundisha lugha ya Kiarabu ile ya mwanzo, kutoka mwanzo, ile ya msingi, hata kwa wale ambao hawana matamshi, hawajawahi kuitamka lugha hii waweze kuitamka. Lakini kwa leo tutakuwa na maneno machache. Kwanza kabisa tutaanza na salamu, kwa maana attahiyatu wa taarufu, maamkizi na kutambuana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni mtu wa kwanza anatoa salamu kwa ajili ya kumsalimia mwenzake. Anayejibu atasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anayejibu atajibu kwa mfumo huu hapo. Anayefuata ambaye ni wa kwanza atasema ismi Shaabani, ismi Shaabani, masmuka, mimi jina langu ni Shaabani, na wewe ndugu yangu unaitwa nani? Yule ndugu wa pili atajibu kwamba ismi Khalid, mimi jina langu ni Khalid. Yanayofuata ni mazungumzo ya kuulizana. Kaifa haluka, kaifa haluka. Yule mtu wa kwanza anamuuliza mtu huyu kwamba vipi hali yako au uhali gani? Mtu wa pili atasema alhamdulillahi bikhairi, alhamdulillahi bikhairi. Hayo ni majibu ya mtu wa pili. Swali ambalo mtu wa kwanza atauliza atasema min aina anta, min aina anta, unatokea wapi? Min aina anta, unatokea wapi? Mtu wa pili ambaye ni ndugu atamwambia ana min Iringa, ana min Iringa, sema mimi ninatokea Iringa, mimi ninatokea Iringa. Lakini na yeye atamuuliza wa min aina anta, na yeye anamuuliza na wewe pia unatoka wapi? Wa min aina anta, na yeye anamuuliza ndugu yake, na wewe unatokea wapi? Atamwambia ana min Dar es Salaam, ana min Dar es Salaam, mimi natokea Dar es Salaam. Maneno ya mwisho atasema ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ma'a salama, ma'a salama. Hapa wameagana, wametakiana kheri. Mpaka wakati mwingine, ni mimi ndugu yako Sheikh Shaaban Sendwa. Tukutane katika kipindi kinachofuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.